Tanzania, wana Kigoma hapa ndo waanzilishi mnaozalisha kwa asilimia 80, ili wengine waongeze kasi ya kuzalisha. Chikichi ni uchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ni uchumi wa kitaifa. Lakini chikichi ni fursa kwa yule ambaye anataka kuboresha uchumi wake. Fanya maamuzi ya kulima nani chikichi. Lakini mimi mara nyingi kwenye mikutano nilipokuwa napita vijijini nilikuwa nawaambia, kama unataka kumrithisha mtoto uchumi, mpandie mchikichi. Nenda amua kumrithisha mtoto wako zao la mchikichi, mtengenezee ekari zake 2, 3 mpaka 5. Kwa miaka 3 atakuwa ameanza kuvuna akiwa darasa la 3, anapanda anampandia akiwa darasa la kwanza, darasa la 3 anaanza kuvuna, mpaka anapofika darasa la 7 ameshaanza kulielewa na kushiriki pia kulitunza, na litampatia fedha ya kununua sare na vitu vingine kuingia form 1. Itamsomesha ngazi ya sekondari ya chini form 1 mpaka form 4. Itamsomesha pia ngazi ya sekondari ya juu ya kidato cha 5 mpaka cha 6. Na hiyo hiyo ndio itamwezesha kwenda chuo kikuu kupata matumizi mengine. Mchikichi ni fursa na mchikichi ni maendeleo. Maendeleo kwa maana eneo hili la Kigoma leo, pamoja na kilimo tunacholima sisi wenyewe mmoja mmoja, tutapata wawekezaji. Wawekezaji wakija hapa, ataamua kulima na yeye kwa ekari nyingi zaidi, ataweka kiwanda cha kukamua, atajenga kiwanda cha kutengeneza sabuni na zile bidhaa zinazotokana na chikichi. Na atakapofanya hivyo, sisi tunapata nafasi ya ajira. Ndio fursa hiyo niliyosema. Tutapata ajira, watu watafanya kazi mashambani, watu watafanya kazi viwandani, watu watafanya kazi katika kuendesha mitambo mbalimbali kutoka mashambani mpaka viwandani. Kwa hiyo chikichi ni fursa. Naomba wana Kigoma, wana Watanzania tuone chikichi ni fursa.